Naam, kila familia ina story na hii ni story yangu. Mimi ni mtoto wa pili kati ya watoto watatu, na mimi nilikuwa nikihitajika kuwa mwanaume kati ya watoto hao. Walitamani sana niwe mwanaume. I think babangu atakuwa alifanya vitu vingi na kula vitu vingi ili ampate yule mpenda wake aka anko wa familia. Lakini ubaya nikatokea tofauti kabisa na walivyodhania. Baba yangu mimi ni mweupe, mama yangu mimi ni mweusi. Lakini weusi wa mama yangu sio weusi hivyo, maji ya kunde, tuseme mithali yangu mimi, mithili yangu mimi. So, nataka niwape story fupi tu about me. Mimi nilivyozaliwa, sikuzaliwa tuseme kwamba ni makosa, lakini kwa wazazi wangu nilitokea vitu viwili tofauti. Kwanza kutegemea kupata mtoto mweusi sana kama nilivyotokea mimi. Sidhani kama mamangu alichepuka, kama ulichepuka you know by yourself. Nasemaje? Mimi nikatokea mweusi, alafu pia sikutokea kama wale walivyotaka mimi nitokee. Wao walitaka awe mtoto wa kike, wa kiume, mweupe, akatokea mtoto wa kike mweusi mfupi. Naam, kama unavyoona hiyo kasoro hiyo, wazazi watakuwa wamekukasirikia kama wewe ndio umechagua kutaka kuwa mweusi na mwanamke. Basi mimi nikazaliwa kwenye matunzo ambayo ni ya kuchukiwa tu, kutengwa, unaona. Lakini katika kutengwa kule nikawa ni mtoto fulani ambaye ni mkorofi sana, sishikiki, siambiliki. Mimi kati ya watoto ambao waliamua kujifanya matomboy ni mimi. Mimi kati ya watoto ambao walianza kuchora tattoo, nilichora tattoo nikiwa darasa la 5. Darasa la 5 mimi nimeanza kuchora tattoo. Pia mimi nilikuwa nikijishughulisha na shughuli mbalimbali, nikibadilisha kwamba shughuli haramu ambazo za kuficha shule, simu za mzee wa, za wanafunzi wa mzee wangu. Kwa sababu mimi nilikuwa nikiruhusiwa kupita shuleni kwa baba yangu. So basi ikatokea hivyo ya hivyo, nikawa ni mtoto ambaye nilishindikana sana. Mimi nachora tattoo darasa 5, babangu anaitwa, anakata sketi, zikikatwa anaweka pindo dogo. Au naweza kuadmit kwamba mimi niliwa stress kwa sababu wao walini stress, niliwa stress sana sana sana. Lakini kuna lingine ambalo lilikuwa ni kubwa zaidi ambalo nililifanya ni kujifanya tomboy na kutembea na wanafunzi wenzangu ili wanipatie kitu kinachoitwa peanut butter na Blue Band. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.